Life Fitness.
Mimi naitwa Revocatus, ni meneja biashara kampuni ya Fastlink ambao ni wadhamini wa pambano hili. Kiukweli kama Fastlink ambao sisi ni wadau wa utalii sana, ni kampuni inayojihusisha na utalii ikiwemo utalii wa mlima, utalii wa mbugani, lakini haswa kwenye swala zima la ukataji wa tiketi za ndege. Kama Fastlink tumeshiriki sana kwenye pambano hili, hasa ikiwa ni kuhakikisha mabondia kutoka Afrika Kusini tunawakatia tiketi za ndege na wanafika huku kwa ajili ya pambano hili. Kama Fastlink tunaliona kweli inakuja tasnia ya mchezo wa ngumi ama boxing inakuwa hapa Tanzania kwa kasi, na inabidi kweli kutoa pongezi kwa wadau wakubwa ambao wamekuwa wakihakikisha hii tasnia ya vitasa inakuwa kwa ukubwa na wafuatiliaji wamekuwa wengi, na mchezo wa ngumi kweli umekuwa ni sehemu ya ajira kubwa kwa Watanzania wengi. Hivyo tutaendelea kuweka jitihada katika kusupport na kuunga mkono zaidi mapambano yanayokuja na kuhakikisha mchezo wa ngumi unakuwa kama michezo mingine ama zaidi ya michezo mingine hapa Tanzania na kutengeneza ajira na fursa nyingi hapa Tanzania. Unajua, pambano la ngumi halina Kiswahili, halina mambo mengi sana. Ni kama mtu anaweza, anaweza na kweli uwezo unauona, hamna. Unajua ukiangalia michezo mingine kama mchezo wa mpira wa miguu, nichukulie mfano, utakuta kuna mambo mengi ambazo ni fitna fitna ndo zinafanya mchezo ya mpira inakuwa chini, siasa inakuwa nyingi, lakini kwa pambano la mchezo wa ngumi hamna siasa. Kwa hiyo kama sisi tunaona ni sehemu sahihi ya kuweka uwekezaji, kusupport ili vipaji vizidi kuonekana, vizidi kuwainua watu wengi. Na uzuri tumeona hata jinsia ya kike nao wameingia kwenye mchezo wa ngumi, jinsia zote zipo huku. Kwa hiyo tunaona ni sehemu sahihi ya kufanya uwekezaji na kuhakikisha kwamba mchezo wa ngumi unakuwa kwa kasi zaidi hapa nchini pia.
Chochote ambacho sijakuuliza, pengine ungependa kuwazungumza na watu mbalimbali kuhusiana na kampuni yenu?
Sisi bwana, sisi tunasema sisi ndo Fastlink ni kiunganishi cha wewe kufika kwenye kituo unachokihitaji kwa tiketi zote za ndege hapa nchini ama kwenda nje ya nchi. Unaenda Dubai, unaenda Afrika Kusini, unaenda Uingereza, Marekani. Sisi tunakuhakikisha unapata tiketi kwa gharama nafuu, lakini pia kwa uharaka na kwa usaidizi. Kuomba visa, tunajua Tanzania wanapata changamoto wanapofika kwenye swala la kuomba visa. Sisi tunakusaidia kupata visa yako, lakini unataka kwenda kwenye mbuga, kupanda mlima Kilimanjaro, utalii wa baiskeli, sisi tutakusaidia kuhakikisha kwamba unafurahia. Sisi tutapata muda baadaye wa kuzungumza naye zaidi, lakini swala la kumsafirisha ilikuwa ni sehemu ya kusapoti pambano. Hatuna uhusiano wa moja kwa moja na mpinzani. Sisi lengo lilikuwa yawezekana hata kuzungumza naye moja kwa moja hatujazungumza naye, lakini sisi tunachokisapoti ni pambano, na isichukuliwe labda kwamba sisi labda tutakuwa upande wake. Sisi tunakaa katikati kuhakikisha kwamba shindano linakuwa huru na linakuwa ni la kutengeneza fursa sawa kwa wapinzani wote wawili. Yes.
Bila shaka kuna mabondia wengine mbali na yeye ambao umewasafirisha.
Sisi tumesupport timu yake nzima, kusafirisha hata wengine ambao wataenda nje, hata Watanzania ambao watasafiri kwenda nje ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tutahusika kuhakikisha kwamba mchakato unakuwa rahisi na unakuwa wenye mafanikio zaidi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.